Ilianza kama utani hivi, tayari Hamisa Mobetto ni mtu wa gym gym, na kwenye hii video unaambiwa aliyekuwa pembeni kuna sauti kama ya Harmonize hivi inasikika. Jamani, inasikitisha kidogo kwa upande wa Mange. By the way, nitasoma ujumbe wa Mange hapa kwa sababu Mange ameeleza hisia zake na namna ambavyo anasema mimi nime give up, sitaongea tena kuhusiana na Harmonize kuendelea kumsumbua Hamisa Mobetto kwa sababu Konde Boy ni sikio la kufa. Da bana, Hamisa sasa hivi ni mtu wa gym na Harmonize gym gym, na Hamisa alikuwa si mtu wa gym, sasa hivi ni gym gym. Yani mimi na wewe tupo very confused, lakini hakuna namna. Konde Boy mtoto wa Kimakonde akiamua la kwake mpaka linakuwa. Wengine wanasema Harmonize anachokifanya sasa hivi ni kutafuta pale sehemu ambazo kaka yake Diamond Platnumz alipita na yeye aone kidogo, sijui ndo kisasi, I don't know. Eti mwisho wa siku atafikia mpaka kwa Zuchu huyu mkaka. Tulijuzwa kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni Hamisa, ambaye ni Esma Platnumz, lakini sasa hivi ametoka kwa Kajala ambaye Mange pia alivujisha kwamba Kajala na Diamond Platnumz wamewahi kuwa kwenye penzi kwa mahusiano fulani ya siri kuna time, and sasa hivi amekuja kwa mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz ambaye ni Hamisa Mobetto, na penzi linaonekana kuzidi kuwa serious. Juzi before ya hizi za gym gym, Harmonize alionekana kuvalia fulana fulani hivi, alikuwa na t-shirt yake mwenyewe ambayo nyuma ina picha ya Hamisa Mobetto. Watu wakasema hizi ni drama tu. Kuna story tumezisikia nyingi tu kwamba hawa jamaa this time tayari wamemaliza kila kitu, penzi limepamba moto, ila bado tu kufika kwenye mitandao ya kijamii. Sijui, nawaza tu kwa sauti hali ya shemeji yetu Kevin Sowax, mwanetu ataona kama da bongo bwana, sio kwa kutafuta wachumba kweli, yani da. Aya bwana, hatari sana. Huyu anasema okay, sawa. Ja, kuna mtu katukana kweli hapa. Huyu ni shabiki ambaye hakuwahi fikiria kama haya mahusiano ya Hamisa na Harmonize yatawezekana. Ni kujuze tu kwamba Hamisa na Hamo bado hawajaweka public kwamba wameshakubaliana. Harmonize anaonekana tu kuwa na ukaribu mkubwa, kuwa na mapenzi makubwa na ya dhati kwa Hamisa, ila Hamisa yupo very quiet. Sijui, nawaza tu labda kweli lile penzi la Hamisa na Kevin ni mchongo tu wa biashara kama watu wanavyosema. Maybe yeye na Konde Boy ndio wanakuwa na usiriasi huo, yani penzi la Konde pamoja na Hamisa ndio litakuwa linapamba moto hivyo, na changanyikiwa, sijui inaeleza nini. Lakini jana hii video ya Hamisa Mobetto kuwepo gym, na hii ni gym ambayo mara nyingi Harmonize pia amekuwa anakwenda hapa kupasha, yani kuweka mwili safi. Mara ya kwanza kumuona Hamisa na Harmonize wakiwa pamoja ni pale Hamisa alipokuwa nyumbani kwa Harmonize, na akasema yeye alikwenda tu eti kwa ajili ya kumsupport muziki na vitu vingine vingi. Ni makubwa haya, mengine hata hayaelezeki. Unasikia mtu anasema anachoka, ndio hii time. Konde Boy ameendelea na msimamo wake since tumeingia mwezi huu, amekuwa serious sana na penzi la Hamisa Mobetto. And I believe pia hawa Makonde hawa ni washikaji ambao kama wakiamua jambo lao nafikiri ni lazima liwe tu, hasa kwenye upande wa mapenzi. Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz anasema anavyowafahamu wa Makonde wakipenda huwa wanapenda kweli. Ni ukweli, ipo story ambayo tulisikia kwamba sababu kubwa inayopelekea Diamond Platnumz kutokuwa karibu sana na dada yake sasa hivi kama zamani ni kwa sababu alipogundua kwamba dada yake aliwahi kuwa na mahusiano na Harmonize. Ndio maana sasa hivi huwezi kumuona mara nyingi Esma na Harmonize na Diamond Platnumz kumradhi wakiwa pamoja. Yaani ni kwa sababu Diamond anaona kama alimvunjia heshima hivi. Na mara mwisho dada yake pia alisema Diamond Platnumz ni kaka ambaye hapendezwi na mahusiano ya kwake. Sijui kama unaelewa. Sasa hiyo story kama nakuvuruga hivi. E bana, ni hivi tu kwamba tayari kwenye hii gym ya Harmonize Hamisa ameingia, anakula zoezi hapo. Yeye na Konde Boy. Konde Boy juzi alisema siku zake bwana ziliharibikia Uganda kwenye mahusiano yake na Fiona. Akutana na bidada mmoja na hapana bwana. Huyu ni mrembo wa Kiganda mwingine. Fiona yupo Rwanda huko nafikiri. Huyu Fiona ni bidada kutokea Uganda, anasema walidhini na alishindwa kumaliza mwezi bila kufanya tendo la ndoa. Hao ndio vio vyetu vya jamii bwana. Tuendelee kusubiri. Bana, nimesema nimeichoshwa na hizi taarifa za Harmonize. Da, huyu mtoto kweli king'ang'anizi. Acha mimi ni sign out. Bila hapa ninywe maji kwanza nipoze koo, then nikirudi tutaendelea kubonga pia. Niko na breaking news kibao Hot Chamber hapa. So stay tuned, don't go anywhere.